Wateule wavumilie, siku Bwana atakuja hatawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja hatawalipa.
Kutupa muda mzuri wa asubuhi ya leo kusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tazama, tulipoanza tumekualika na kweli umekuwa pamoja nasi. Ndipo sasa tumeweka matoleo ya mikononi mwako uweze kuibariki. Bariki wote Mwenyezi Mungu walionyosha mikono yao kuweza kutolea, na kazi itakayotenda katika sadaka iweze kuibariki pia. Nahitaji bariki wote waliofanya kazi hii, bariki kazi za mikono yao, kwa maana ni agano ambalo umetupa, nitabariki kazi ya mikono yenu. Basi nahitaji ubariki, na zaidi ya yote naomba utakase sadaka hii. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao,
Ya huu mzigo ambao uko mbele yetu. Karibu mama.
Abecha angibwe. Amen. Abecha angibwe bana ba mwene ombe. Twakanya ombe olono lusuku lwa mulu. Abecha angibwe. Twaswakelwa manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Iyo lolono lusuku.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen. Iyo lolono lusuku lwangene lwatu wa mwene ombe.
Tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo ambayo Mungu
Twasokelwa manga lole ba mao.
tunafurahi sana. Angalia wakina mama huko.
Bose na mwana ba Mose ase abose bale manona.
Wakina mama wote wanacheka cheka, na furaha kubwa.
Benu mwashikala ase bata bana lombakalwa e bamana.
Ninyi ambao mnabaki chini kwa sababu ya nini wakina mama?
Lweto lusuku lwangene lombakalwa e bashikala.
Ni siku ya wakina mama, kwa nini mnakaa chini?
Moso mona mjabo belu bange yana.
Ndio ambapo mtaona furaha iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Twasokelwa makyatuwa mwene ombe.
Tunafurahi sana kile ambacho Mungu anafanya kwa ajili yetu siku ya leo.
Vivyo vivyo twasokelwa obolongo.
Hivyo hivyo tunafurahi sana kwa uongozi wa kanisa.
Kwa lweto lubonga.
Kwa ajili ya kanisa.
Ole bashile momona eno ichangana bale lubonga lwa mwene ombe.
Kuko watu ambao kwa sasa hivi hawaoni wakati wa Mungu.
Bale mubwelo ijana ase twachala litendo be machana.
Usiendelee kukaa chini wewe mwanamke, usimame pamoja na Yesu.
Lakini wetu tule huru umuchungera mwene ombe.
Lakini sisi tuko uhuru pamoja na Kristo.
Abecha angibwe baboswana.
Bwana Yesu asifiwe.
Abecha angibwe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Inwele sadaka etwa eta olono lusuku lombakato shile na posha nayo suku chakula mama.
Hii ni sadaka ambayo tunafanya kwa siku ya leo, kwa maana tulikuwa na kiu ya kutoa sadaka kwa siku ya leo.
Tu ete eno sadaka.
Tufanye hii sadaka kwa siku ya leo.
Ilesha baambi ba mwene ombe.
Tulitimiza hii sadaka kwa siku ya leo kwa ajili ya kulisha watumishi katika kanisa hili la Mungu.
Eno sadaka ya mbese ile hano. Ele ya watumishi ba mwene ombe tu.
Hii sadaka ya mbichi iko mahali hapa ni watumishi wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Na amen, amen, amen. Na twa onja enge ya ole ya te wa ele halya ya ila batu bose abecha angi.
Na tunakusanisha chakula ya kupigwa huko pale ya watu wote kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ya shikala ni bo makamu wane ashitendere abecha angiwe.
Nachobaki namkaribisha makamu wangu aongezee ambayo aliyobaki. Bwana Yesu asifiwe.
Obosokana abe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, pia tunashukuru mama yetu Samia ambaye ametoa hii diskuri kwa ajili ya hiki kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, pia tunatoa shukrani zetu kwa wamama wote. Kwa kweli wamama, Mungu awabariki sana tena sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kwa kupanga jambo kama viongozi, kama kamati, na tukashirikisha wamama na wamama wakalipokea na furaha, yamaanisha kwamba mnatupenda, mnatukubali, na ndio maana tunaona kama tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, na zingine madepartema zifanye zituige tu juu tunafanya vya bien. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya. Basi mimi namalizia hapo. Karibu mchungaji kwa kubariki chakula na kiende nafasi husika. Karibu baba.
Tuombe kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaleta matoleo haya mikononi mwako. Peke yako ulisema ya kwamba tujaribu kwa imani kwa kukutolea, ikiwa hautafungua madirisha ya mbinguni na kuzimimina baraka zako kwa ajili ya watu wako. Ninaomba kila aliyenyoosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea, Kristo mbariki, mbariki, ongeza kipato, zaidi ya yote umtie nguvu, umlinde pamoja na jamaa yake yote. Asante kwa sababu sadaka hii, kazi ambayo itakwenda kutendwa, itakurudishia sifa na utukufu. Liinuliwe jina lako daima, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi ambao tumekitoa, sisi wamama tuangalie nafasi ambayo tutakiweka ili kisha ibada kifanye kazi na kiende kwenye kitaenda. Karibu. Kama kitarudia kule nyuma ni sawa.
Mbele za Bwana, kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu. Imba umama,
Asante sana mama mchungaji. Tushangilie. Shangilia kwa makofi jamani. Karibu sana mama yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sio tunazoea Kibembe asili, hatuwezi viacha jamani, mtanisamea sana. Wasema Kiswahili mtanisamea sana. Nitasema mwa lugha mama, ndio nazoea sana, sijui Kiswahili hata. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa maombi wapo. Tuombe kwanza Mungu.
Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mtumishi wako yuko mbele zako kwa asubuhi ya leo ili kulisha neno lako la uzima. Uwe pamoja naye, muwezeshe, hawezi kitu yeye peke. Tunaomba msaada toka kwako, Roho Mtakatifu apate kumuongoza katika mambo yote ambayo tutakazungumza mahali hapa, yapate kibali usoni pako na ipate kibali machoni petu. Sisi ambao tutakapolisikiliza, tusikilize kwa ujasiri, tusikilize kwa amani na kwa upendo. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja naye na utamsaidia kwa yote kupitia jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Tutasoma kitabu cha Rutu. Tutasoma Rutu sura ya kwanza. Rutu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 18. Karibu kwa kusoma neno la Bwana.
Tunasoma Ruthu sura ya kwanza
16.
16 kwa 18. Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Lakini Ruthu akajibu, usinisii nikuache au niache kukufuata. Utakako kwenda nami nitakwenda, nawe utakapoishi nitaishi. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia nami nitafia hapo, na papo hapo nitazikwa. Bwana akiniadhibu vikali kama vitu vingine chochote kitanitenga nawe isipokuwa kifo. 18. Nami Naomi alipotambua kwamba Ruthu
Basi.
Bwana
amenuia.
Inatosha. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
abechangi.
Abechangiwe.
Amen.
Amina.
Abechangiwe longe.
Andi.
Mtu wetu wikambo leli ole ana.
Kichwa cha neno ni kuambatana.
Bwana mbangiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ono neto tosoma no.
Huyu mwenzetu tuliyesoma hapa
Alo ole ana na yake bunde.
aliambatana na jamaa lake.
Ono Lutu abele machikonjwa o.
Huyu Lutu alikuwa ni mke kuolewa,
Lakini obachule oja abanyakiwe na seki wokwe.
ila walikotoka kule mama yake mkwe na baba yake mkwe
Bachule esemo wochibwa Betlehemu ya Yuda.
walitoka kwenye nchi ya Bethlehemu ya Yuda.
Nya seki wayo wochibwa Elimeleki.
Baba yake mkwe alikuwa anaitwa Elimeleki
Nyakibo wayo wochibwa Naomi.
na mama yake mkwe alikuwa anaitwa Naomi.
Ole Betlehemu asine onjala ole obele njala.
Kule Bethlehemu walikimbia, kulikuweko na njaa kubwa,
Balisenya eno esi ya Moabu.
wakakimbilia kwenye nchi ya Moabu.
Na wakelo Mose na bake bana babele iyo to bana chibaye basaka mu.
Kwa hiyo walikimbia mke na mme na watoto wawili.
Yola ole Moabu walola.
Walipofika Moabu,
Wakelo mana akwa.
mme wake akafa,
Yulo mwana Naomi ana akwa.
mmewe Naomi akafa.
Balo ishibivyo.
Waliishi hivyo,
Bana bake babele.
watoto wake wawili.
Wambele muja Maloni.
Mtoto wake wa kwanza alikuwa ni Maloni
Wabe mujiba Kilioni.
na wa pili alikuwa Kilioni.
Bana konda bose babele.
Wote wakaoa.
Bakonda baba achi balama, lakini ole ya mwene ombe mwene obikyo vitu byose bichelele.
Wakaoa wake zao, wakaishi. Lakini kwa kupenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetaka mambo yote yatimie, wale watoto wawili wote wakafa.
Bale bana babele bose ba ule Maloni ule Kilioni ana awa baachi babele bashikala hali
Maloni akafa, Kilioni naye akafa. Wale wanawake wawili wakabaki pale.
bashikani nabo boweno
Walibaki na mama yao mkwe.
balowishi bibi.
Waliishi hivyo.
Lakini Naomi aichila mwini wa moshile byangeno shile bile babela sena njala oya wa moshile naye
Lakini Naomi aliposikia kule alikotoka ambako walikimbia njaa kumeshakuwa shwari,
nikola ani oto kwetu.
akaazimia kurudi nyumbani.
Naomi abunjile lokendo
Naomi akashika njia,
na bala bana babeta bashika chi
na wale walekazi wake wawili hawakubaki.
bake bachangi nabo bo abechangiwe
Walienda wanaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe.
balengela.
Walipokuwa njiani,
Naomi wabola benu bana moto wenu
Naomi akawaambia wale walekazi, mrudi nyumbani, kila mtu kwao.
mwenye wenu ni mwenye wenu wetu.
Muniache mimi niende peke yangu huku kwetu.
Lakini walete bachibongo ojo sawa na homi
Wale walekazi waliposikia hiyo taarifa,
bose balolela mikola no
wakaanza kulia kwa sauti kubwa sana.
abechangiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Masoka moja amati mwe amude tabana shikalola
Walilia ni kwa sababu ya mema ya yule mama.
tabataka bashikina bo bokwe kabisa.
Hawakutaka kuachana naye kabisa.
Naomi wabendelea na lokendo
Naomi akaendelea na safari.
longa olombe longa tena abenu bana moto wenu
Tena alipofika mbele akawaambia, akawasihi, ninyi watoto rudieni nyumbani kwenu, mrudi kwenye wazazi wenu.
oto bene bibochi longe balechile manga
Tena wakalia sana.
abechangiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Masoka bamweta bintu bantu alelwa
Mema mtu anayofanya ndiyo yanasababisha watu wanamlilia.
longe balechile manga.
Tena walilia sana.
Lakini Orpa akiwa nyakiwe yambi
Lakini Orpa akamkumbatia mama yake mkwe, akarudi kwao.
anatoa lakini Rutu
Lakini Rutu akaendelea na mama yake mkwe.
loketo na yakibu bala na yakibu longe bashana balonge na milongo ngwe abe mwana oto awenu ole soke
Wakaendelea sana safari. Walipofika mbele, mama yake mkwe tena akamsihi, wewe mtoto rudi kwenu kwa baba yako na mama yako, ndiko kuliko Mungu wako huko kuliko wazazi wako.
ole nyoke ole Mungu obe mwandu bibo bai mwandu bibo aba batu ba
Kwa sababu huko Moabu walikuwa wakiabudu miungu.
ole Mungu obe
Wende kwenye huko kwa Mungu wako kuliko marafiki zako, urudi mama yangu.
ole yo misambo hoto ama. Lakini Rutu alwita ulaje
Rutu akamwitikia akasema,
ndikule okule kule yoto ema
usinisii nirudi
ole ole moyo no yono oya
huko uendako ndiko nitakwenda.
Mungu obo oba Mungu wane
Mungu wako wewe ndiye atakayekuwa Mungu wangu.
yobe bonde yobe yane bonde mwene anyangiwe ni ole ana iyo nataka ukesu ni ole ana wa ole ana na beni ma wasoma na nyoki bowe
Jamaa lako ndilo litakuwa jamaa langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuambatana, kuambatana ndiyo jambo ambalo tunazungumza leo. Wewe umeambatana na nani? Umechukiana na mamako mkwe?
ole ana na nyoki bowe
Uambatane na mama yako mkwe.
mwana na ana nyoki bowe ikyo mwana masoka oyo mbele mwana bangiwe
Mtu akikaa na mamake mkwe anaonaga mema huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
mule o makana bibonde
Msisambaratishane na jamaa yenu.
mbakaye bonde ocho mbele eyo
Hiyo jamaa ambayo umeingia kwayo ndiye ndugu yako.
iyo shile ndoko chobe ola kweno shilo ba mwicho wobe ola kweno shile nkeni lakini o wobe yolo ole ana na o bandugu wobe
Kule ulikotoka ni kwa wajomba zako sasa. Kule wewe ni mgeni kule kwenu. Lakini huko kwako ndiko utaambatana nako.
ole malu to alo ana na nyakibo kwenos
Yule Rutu aliambatana na mama yake mkwe.
alo ole ana bakalo ke dolo na homi lo keta ete jire lo
Aliambatana na mama yake mkwe. Naomi hakuweza tena kuongea.
bachilo de alo kedo mpaki yola ole kwabo Bethlehem
Waliendelea na safari hadi wakafika Bethlehem.
ole ma Naomi machana wakili
Naomi akiwa mwenye hekima sana
amuno no ono mwana wete we bila be
alifikiri akawaza, huyu mwanamke nitamfanya nini?
ono mwana watu ajanga janga be no wete we bila
Huyu mtoto anakuja kunisakama, nitamfanyeje?
shile na mwana oya no mwana wane
Mimi sina mtoto wa tumbo langu kwamba atakwenda kumpiana, na wala sitakwenda kuzaa mtoto mwingine wa kumpiana,
sisi boto nge mwana oshana no ni bonde no jakala mwana ole ne we ndo no mwana wa be be
na hata ningemzaa hawezi kukua sasa hivi na hawezi kumpiana.
na alo baka.
Naomi alihangaika sana.
Lakini ole wakile ole obile ndoko chake na okile mwana homi ewa abile ntonga manga
Lakini kule walikoenda kulikuwa ndugu yake ya yule mme wake wa mme wake, na alikuwa tajiri sana.
Obula na mango atoro toro bora masulio nga masulio ndo maana baba muvuna ma.
Huyo mama yake mkwe akamwambia Naomi kwamba, akamwambia Rutu kwamba wewe ndio unaokota masuke nyuma ya wale ambao wanaenda wanavuna chakula.
Hanumana hao
Baada ya hapo
Lutu alo mona furaha.
Rutu aliona furaha.
Lombakalwa
Kwa nini?
Alo ole ana ni nyakibu.
Aliambatana na mama yake mkwe.
Pelo mise abantu ole ana mayurubo.
Nini mabinti? Nyinyi mwambatane na mama yenu mkwe.
La oso banyo kibo ko baka wana kile mzee.
Usimchukie mama yako mkwe kwa sababu ni mzee.
Mona onga fa.
Umuone naye pia anafaa sana.
Mbaka yo Lutu, oyo ma Lutu.
Huyu Rutu
Alo mona masoka na alo mona radio anahomi.
aliona raha na uweri kwa sababu ya Naomi.
Lo baka alo ole ana na.
Kwa sababu alishikamana na Naomi.
Talo shigara wa emi shigara.
Hakumwacha, hakubaki nyuma.
Ni bushina ya oyo ko numa.
Alisema siwezi kurudi nyuma.
A mela ya wa miyungu.
Alikataa miungu yao.
A ba take bando ko chake basa abiboka.
Alikataa ndugu zake wote waabudu miungu.
Lo ole alo no to amungu.
Akaambatana na huyu mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana wa banji bolo.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomi apati de buchunda alo pata buchunda ko nola ola ndo ko take na sekibu.
Huyu mwelekazi alipata weri, akaolewa na yule bwana ambaye alielekezwa.
Bila kasi mo ya no manu ya lakini mwene obale wangene.
Vile vyote ambavyo Naomi alikuwa akitapatapa huyu ataolewa na nani, kumbe Mungu ni mwema sana.
Aingela mule Boazi akonda Lutu.
Akaingia kwa yule mwanaume Boazi akamuoa.
Mwene ombaji bwe man. Mwene ombaji bwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lolo suku tota obana ni ole ana.
Leo tunazungumza juu ya kuambatana.
Ole ana na beni.
Unashikamana na nani?
To ole ana mwene ombe.
Tushikamane na Mungu.
To ole ana na mwene ombe.
Tuambatane na Mungu.
Mbaka wanu ole ana mwene ombe.
Ukiambatana na Mungu hautapotea kamwe.
To shitimina tata. Ole mbekalo.
Wewe ni mweri.
Ole mbekalo manga.
Wewe ni mweri sana.
Lo bako muyana ibaka yo kana mwene ombe.
Kwa sababu uko bega kwa bega na Mungu.
Abe changi bwe manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi bwe manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Marutu alo ole ana na nyakibo kwe.
Rutu aliambatana na mama yake mkwe, akaona furaha ya dunia.
Ala mwana furaha ya ese. Ntoshena ngome na wale mwanuike wale na huzuni ala meke meke.
Mtu ambaye hana mume na yeye bado ni kijana mdogo, anakuwa na huzuni, anakosa amani kwa sababu amekosa kitu fulani.
Aki obaka usalembe. Mbakiwa usaemu etu. Ole ana mainu bo welu bana.
Mwambatane na mama yako mkwe, usimweke kuwa adui yako.
La o mana yakibo ya ne milo obe. Ope. Kwanza lo be shauri.
Kwanza yeye ni mshauri wako,
Amufariji bigira chance.
yeye anakufariji kila saa.
Mango abe onge wesa isatalanga.
Labda awe mwingine ambaye ni
Onge yokibo wasezeta.
labda awe zezeta.
Mango lakini ngale achana we kima na wengi.
Akiwa mwanamke wa hekima na akili, atakuwa anakushauri saa zote, na anamshauri hata mtoto wake ambaye ni mume wako.
Ale mo amo songola we bango na asongola wake mwana hose. Atata wake mwana etelo beto ya sona.
Hawezi kukubali mume wako akufanyie kitu kibaya, atamweka chini na kumshauri acha hivyo.
Usongola we ole ana na bibo. Oji yobe lwanji o.
Huyo ndiye ubavu wako, acha kumtikisa huyo mtoto.
Le otenga tenga kiao. Abe changi.
Bwana Yesu asifiwe.
O tata yo jwa e mama na batata.
Atasema hivyo kwa nini?
O lo baka bibi akwale.
Kwa sababu vile ulivyojiweka kwake.
Abe changi mama.
Amen.
Toshita ngoso ma.
Tusome
Eki otoma tota, eki otoma ntwa osi ole ana mwene ombe.
tujue ni kwa nini mtu nini ambacho kinaweza kusababisha mtu asiambatane na Mungu.
Tosoma Yohana.
Tutasoma Yohana,
Yohana wa kwanza.
waraka wa kwanza wa Yohana
Sura chibele.
sura ya 2
Iyo mina vitano, iyo mina ntoba.
mstari wa 15 na 16.
Tosomea hao batatu.
Aliyekwisha kuona anaweza kusoma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 16, neno la Bwana linasema, maana kila kilichomo duniani, yaani 15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Amen.
Amen, amen. Abe jangi boma.
Amen.
Kama ndio iole ana mwene ombe.
Ukitaka kuambatana na Mungu,
Apani onda vitu vya eno ese.
usipende mambo ya dunia.
Mpaka wana onda vitu vya eno ese.
Kwa sababu ukipenda mambo ya dunia,
Iota mwene ombe na mama benda.
haiwezekani wewe kumpenda Mungu.
Mpaka tono tumia aba Mungu babele.
Hauwezi kamwe kutumikia wa Bwana wawili.
Eno ese ele ese amwene nayo.
Hii dunia ni dunia ya mwenye nayo.
Mbese.
Hii dunia
Mule kuisemba omweko.
kuna kutamani kwa mwili.
Mweko muisemba vitu vya eno.
Mwili unatamani saa zote.
Kama beto ole ana mwene ombe.
Usipoambatana na Mungu lazima utaanguka.
Okwela tamaa ya ese.
Tamaa ya dunia.
Tamaa ya esele mweko wobo.
Tamaa ya dunia ni nini? Mwili wako wewe.
Wana mwana mweko wobo mwana ni mweko wana onole yo o inine ese.
Ukiona mwili wako una tamaa kwamba nichezee dunia,
O boshina ole ana mwene ombe.
wewe ambao hujakwenda kuambatana na Mungu, unataka kuchezea dunia, wewe baba, wewe mama, uangalie siku tulizo nazo.
Omutaki ini na ese. Obe tata obe maha. Lola suku chitora nchasona. Omutaka kile inge ito yose yoko chwa meso oye nayo.
Unataka kila chochote kinachoibuka duniani uende nacho.
Kila yote yata chwa mesi yasona obe wamoni obe angene.
Kile ambacho kinatokea duniani ambacho ni kiovu, wewe unaambatana nacho ndio chema.
Tona ole alala mwene ombe kusa.
Hujaambatana na Mungu kwa muda huo.
Ole ala mwene ombe le alala bya ese le mwene ombe.
Uambatane na Mungu, uachane na mambo ya dunia.
Ono mweko mokone alo molosuku.
Huu mwili unaharibika siku moja.
Lakini ngole mwingine kile shito.
Lakini ukiwa ndani ya Kristo utaishi milele.
Olama alena. Awe changiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tole ise bala mweko.
Uachane na tamaa ya mwili, uzinzi, wizi, mauaji.
Maecha. Oyibi. Boyakani. Bito bile manga ao mweko.
Mambo ni mengi siwezi kuyataja.
To ambelo tole alena bitu bise bala mweko.
Tumeshauriwa uachane na mambo ya dunia.
Tole Isemba meso, mama mona bya manga meso.
Uache kutamani kwa macho yako, uache.
Tole isemba bitu to mwana meso.
Uache kutamani unayoyaona kwa macho,
Lobaka byose bile mweta.
kwa sababu yote yanapita.
Lomolo suku to yangwa yo alena ana.
Siku moja tutaenda kwenye ufalme wa milele.
Bwana bao boshi mwise basema bintu bya eno ese meso makone yange.
Kama ulikuwa unatamani mambo ya dunia kila saa, macho unadongoa kwa dunia, hichi kingine ukiona unatamani
Ya meso mayo mwana eno ke wise be yono. Na mwako wa to eta enge.
na mwili unakusukuma fanya hivyo, fanya, hautaweza kuona ufalme wa Mungu.
Oshimone bosho. Ochinga bichingo bya karanga.
Utakaa, utakaa, lakini hautaweza kufanikiwa.
Toshifanikiwe kabisa.
Huwezi kufanikiwa kamwe.
Lekwise mwana bitosi bya eno ese bile ngalangala.
Uache kutamani ya dunia, uone yote yako bure, kwa sababu yote yanapita na mambo yake.
Ile mwetana na ake os. Mwana batongi bale mo
Uone matajiri wanavyokufa,
Bale batenji bashujaa ba ese bale mo owa.
uone wale walio mashujaa wa dunia wanavyokufa.
Kakya mweko.
Wewe udharau mwili, udharau macho yako yanavyokutoa.
Kakya momeso. Mona ja ese to mona hivi.
Uone dunia kama vile usivyoona.
Mona byose bimwetana.
Uone yote yanapita.
Tola kui mona ni bo eno ingela mona niso eta eno e.
Usione hichi kingine kimefika na tena unafanya hivyo hivyo.
Ngale mwamba wala yange romboka aso shane yo kilo shiketengetele shiketengetele hao sieta naye.
Kuna wamama wakiona kitu kizuri huko nje ndo anakuja kumsakama mume wake, niuzie, niuzie.
Bobala bwakwa bakatasolele.
Hata hivyo ndoa zingine zinaisha hapo kwa sababu ya hayo.
Obe ole ana na obe lo.
Wache hivyo, ambatane na mume wako, ambatana na Mungu wako.
Ole ana na Mungu obe. Ito oshikala na Mungu tu ya vitu vimwetana.
Usiachane na Mungu kwa sababu ya mambo yanayopita.
Meso watu mobo o ebe mwene obe meso.
Macho yako yasisababishe wewe kuachana na Mungu.
Tole ise na vitu vimwona meso mano meso.
Uache kuambatana na mambo unayoona kwa macho, kwa sababu yote yanabaki, yote yatabaki katika dunia na yote yataharibika.
Byose bimoshikala. Byose byoshikalwa ese. Na byose bimokonea. Tole ana mwene ombe.
Tuambatane na Mungu, tusiachane na huyu Mungu,
Tole ushikala mwene ombe mama. Tole ushikala mwene ombe batata.
tusiachane na huyu Mungu, enyi wa baba, enyi wa mama.
Tole ana mwene ombe bakakwibaka.
Tuambatane na Mungu hatua kwa hatua,
Lobaka bano meso lomo suku to bakumba biyo.
kwa sababu hayo macho yako siku moja utayafumba na haya yote ya dunia yatakuwa yamebaki.
Ebe byose byashika. Abe changi bwe man.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi bwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kiburi cha mweko, ebuli ya mweko.
Uimona pamweko.
Eh? Ibu nani ile intosa imora no ekenge tamina.
Kuna watu wanakwenda wanajionaona ni wao tu,
Ele tamaa ya mweko tomo apa na yo mo nonge mtu.
na hiyo tamaa ya mwili hutaki tena kusikia mtu mwingine akikwambia.
Eh? Owolo eno ilonge cha ngene Omomono la omomono tafa.
Mtu akikuelekeza unamwona huyo mtu ni afai kabisa.
Kiburi ile manga.
Hiyo kiburi iko sana.
Mto wa Mungu tabashibana kiburi.
Lakini mtu wa Mungu hatakiwi kuwa na kiburi.
Kiburi tole anenayo kabisa.
Kiburi achana nayo.
Ole wose wamani wai na kiburi takio taka isongolwa.
Yule ambaye anaona kwamba ana kiburi na hapendaki kushauriwa,
Baka mto wa kiburi tikio taka isongolwa ikio mwana vitu byose weekend.
kwa sababu mtu wa kiburi anaonaga kila kitu yeye anajua.
Nano abalanga seke talentu wikemo etu.
Na hapa duniani hakuna mtu ambaye anajua yote.
Ike vitu byose ale mwene ombe.
Anayejua yote ni Mungu pekee.
Tole ana kiburi amweko.
Uachane na kiburi ya mwili wako.
Ni mwili wa staili yano.
Mimi tu ndo nastahili hapa.
Ni mwili wa basheta eno.
Mimi ndo nastahili tu kufanya hivi.
Tole ale na vivyo.
Uachane na hayo.
Ole ana mweneo.
Uambatane na Mungu.
Wana ole ana mweneo.
Ukiambatana na Mungu huwezi kuwa na kiburi.
Tona wana kiburi. Baka ele muole ele emo ebala byose.
Kwa sababu kile kilichomo ndani yako kinakataa hayo yote.
Omongozo na tema wama.
Wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Omolomolo na lombo chiwangere.
Unaongozwa na kiongozi mwema ambaye hawezi kukupoteza hata siku moja.
Oshishilo byo bata sa mochu. Tole ano kyo mtu tebelo elana.
Uambatane na huyo siku zote
Itebelo elana ma Ruth na Naomi.
kama alivyoambatana Rutu na Naomi.
Mbakaisha batana nao dekilo mwana wake mochunde ole ana kutoja mbele.
Kwa sababu alivyokwenda kuambatana na Naomi aliona utukufu wake uko mbele.
Alo abatana ntole kweli.
Aliambatana na mtu aliye mkweli.
Na to ala mwene o kama no myole kweli.
Na sisi tuambatane na Mungu kwa sababu yeye ndiye kweli.
Wana kiburi toshi ole ana mwene o.
Ukiwa na kiburi huwezi kuambatana na Mungu.
Tawa mono shekite Mungu.
Si utaona wewe umekuwa kama Mungu?
Oshilite Mungu baka to apika na vyake kabisa.
Na wewe haujali tena na vyake.
Omo wale tabile ngara ngara yosi mweta na no.
Unaona vyote vinapita ni vya bure bure tu.
Oh, pe mama na batata.
Hapana, wakina baba na akina mama.
Tole wana kiburi.
Usiwe na kiburi.
Ela kiburi haitile vyasi mama tu mina osabo bala.
Ile kiburi aliyofanya Orpa ndio maana alikosa unyumba.
Ehe. Bibi wachaka to se bala to se ole ana mwene o beto na asibona wake mocho.
Na sisi tusiachane na Mungu hata siku moja, tusije tukamkosa.
Tonya tena kiba kawibaka.
Tutembee naye hatua kwa hatua.
Chilo sabishi mwe chona bala ngase kito adwa tole eti.
Hizi dhambi ambazo wanadamu wa dunia hii wanazozifanya tunakatazwa tusizifanye.
Mane to mwana bibi byangene byosomesa bibi byangene.
Kwa sababu wenzetu wanaona mambo yote hayo yako sawa.
Lakini bo ole ana mwene o.
Lakini wewe ambao unaambatana na Mungu, uogope sana mama yangu.
Obango wabo oba maha. Obango wabo oba tata.
Uogope hayo yote baba yangu.
Obakange mwene obana achwa.
Kwa sababu Mungu akija twende naye.
Kaka ya muchukela. Abe changi bwe bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi bwe lo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To abe bya ese bita to bya ngela.
Ukatae yote ya dunia,
To bi mone bi ngarangana.
tuyaone kwamba yote yako bure.
Bere ka bya sini byake.
Kwa kweli mambo ya dunia yako sawa.
Imana mese bele ka.
Ukiangalia kwa macho ya kibinadamu hivi yako sawa kabisa.
Omwana mapendeza bana.
Ukiona wenzako wanavyopendeza,
Omwana bya mukwata apendeza.
ukiangalia mwenyewe anavyovaa, Yesu Kristo.
Lakini bu ande ba eyo.
Lakini wewe umekatazwa hivi.
Ole kana na Mungu.
Uambatane na Mungu kwa sababu uone ufalme mbinguni.
Baba kwa mwene kwa wiki. Wala swa ela eno is.
Yule anayekataa mambo ya dunia, huyo ndiye atakayeona ufalme wa mbinguni.
O ndio mwana kwa wiki. Lakini ngo wana mwana ese ele engen obome.
Lakini wewe ukiona dunia imechanua,
Wani se wani ambele kwile eno ese na pasho kabisa.
ukijibwaga kwenye dunia, utakwenda kutamani ya mbinguni, hautaiona ng'o.
Oise ba mwikolo. Oshi mwana ba mwikolo. Ni ole ra ya le na.
Na huko ndiko kuna raha ya milele.
Ole ra ya le na.
Huko ndiko kuna raha ya milele.
Ole wo so shebe eno ese.
Yule ambaye atakwenda kushinda dunia hii atakwenda kuona raha ya milele.
Omona ra ya le na. Kila mweneo. Abe changi.
Amen.
Mama Marutu alolana nao mera mwana bobeka alwano asabo munine.
Akina mama tujue kwamba Rutu alipoambatana na mama yake mkwe aliona raha ya dunia hii.
Bechubange to la na mwana ombe weto.
Na sisi tuambatane na huyu Mungu wetu
To mwana ombe weto makabosho.
ili twende kuonana naye huko mbinguni.
Tole amana na vitu vya sambe vya ino ese.
Tuachane na mambo ya dhambi ya dunia hii.
Tole ane mahekya.
Tuachane na uzinifu.
Tole anye maloki.
Tuachane na uchawi.
Tole ane na wise balya seke seke ino ese.
Tuachane na kutamani ya dunia hii.
Ya waenda maleba kila aina juu isemba.
Kufanya dhambi za kila namna kwa sababu ya kutamani.
Le ara na vyose vitu vyoshikala.
Tuachane na hayo yote atabaki.
Le ara na vyose vitu vyoshikala.
Tuachane na hayo yote kwa sababu yatabaki.
Kama na mwenye kagere shida wana bwami mwikolo.
Tuambatane na Mungu ili tuone ufalme wa mbinguni.
Le ara na nisema la mweko lelo chuma.
Tuachane na tamaa ya mwili wako.
Isema la mweko la lelangeni.
Tuachane na tamaa.
Onalo wangela tu ya wisemba.
Tusije tukakosa njia kwa sababu ya kutamani.
La mweko lelo walo wangela na vitu vyose shiwaenesha.
Unaweza ukakosa njia kwa sababu ya kutamani na vyote ulikuwa unaeneza.
Bito byaso shiwene sho shiwangile.
Vitu vyote ulikuwa unaeneza, ulikuwa mzuri kabisa.
Lakini mweko wangu ila hotelwa.
Lakini mwili wako unaweza ukakupeleke jehanamu.
Wangu ila kila shafaha.
Unaweza ukakupeleke kwenye njia zisizofaa.
Walo bangela.
Umekosea njia.
Tole ane byosi bitu.
Tuachane na hayo yote.
Tole ane.
Tuachane.
Meso amamona byabe ni byangene olya.
Macho yanaona mambo mazuri sana.
Byangene bibe olya bala naobe.
Yaliyoko mbali kule mazuri macho yanaona.
Obe wani bo bino bibafa olya ntu mwende bila bitu hapa.
Lakini hayo yanafaa yule mwenye yale mambo.
Obe to wa mwana ni bino bitu bila no mtu tabia fa no mtu bishi bile kibibe byane ile.
Wewe unaanza sasa kudadisi, hivi vitu vingekuwa vyangu mimi.
Bishi kibibe byane bishi kibibe no mtu.
Hivi visingekuwa vya huyu, kwa nini huyu anavyo?
Mpaka ba meso mama na bila bitu.
Kwa sababu macho yameona vile vile.
Roho wa ndani kwenye le ala na eto.
Lakini Roho Mtakatifu ndani yako atakwambia achana nayo.
Jikazo kwa mwana byobe.
Wewe jikaze utafute yako.
Tole alise bala ya meso.
Tuachane na kutamani ya macho.
Meso le mwana bitomanga bibe mwisemba.
Macho yanaona mengi ya kutamanika.
Le ana na ala to asikolo.
Achana na hayo usije ukakose mbingu.
To.
Tuachane na hayo yote.
Kiburi ya uzima tole ale nayo.
Tuachane na kiburi cha uzima.
Imani wabila si wafalme no ese.
Kuona tu wewe tu ndiye ambaye anafaa sana katika dunia.
Le ara na byose bitatu malo bangela.
Achana na hayo yote usije ukakose njia.
Marutu bakabe ndo be kwase.
Kwa sababu
Rutu abe ndo le anda mole kwase.
Rutu alikuwa mtu mwenye moyo ulio wazi.
Endo kinanya na nange kiwowe.
Ndio maana alikubali kuambatana na mamake mkwe.
Lechubange.
Na sisi leo hii tuambatane na Mungu.
Loro lo suku. Tole ana na mwene o. Tatoshika na mwene o.
Tusiachane na Mungu.
Lomo lo suku.
Ili siku moja tutapokea vingi kwake mbinguni.
Toyoka anya na manga o mwene o. Ngati twatima mitema.
Kama tukuzimia mioyo yetu.
Eno bile manga o.
Tunavyoandaliwa ni vingi sana huko mbinguni.
Olaso le mbele mbele ya mwene o.
Yule aliye kwenye ukweli wa Mungu,
Oshimwa wa anda anda bi.
yule asiye papasa papasa, atapokea vingi huko mbinguni.
Oje anya ya manga mbele ya mwene o. Abe changi wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama na batata to
Kwa baba na mama tuambatane na Mungu.
tole ochimina eno ese.
Tusipotee katika dunia hii.
Tole ochimina eno ese.
Tusipotee na mambo ya dunia hii.
Ya to wa mwito ale mo wida to manga mitema.
Kwa sababu shetani anawinda winda watu.
Mitema ya batu mwana ba wa mwito abo eba yo.
Kwa sababu mioyo ya watu ibilisi anayapepeta.
Eba.
Kataa.
Eba ka shetani.
Kataa yote hayo mwovu.
Tanga mwene ombe.
Ambatana na Mungu ili urithi ufalme wa mbinguni.
Wa mwana bwami wikolo. Abe changi wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe. Tole ana ga se mama ika bo tole na to apatana mwene om.
Leo tunakaza kusema kwamba tuachane na mambo ya dunia, tuambatane na Mungu.
Tole ana mwene om.
Tuambatane na huyu Mungu.
Lombaka to na suku cha sona.
Kwa sababu tuko na siku mbaya sana.
Suku cha wale bo imona be ayo ayo la la na tashi.
Watu wanalala wakiwa wazima, kuamka wameshakufa.
Lakini ngalo tasha kamwina mwene ombe.
Kama haukukutaniwa ndani ya Yesu, utaenda wapi?
Oya ole obe. Na bo shibo chingapi chiko kila suku kanisa.
Na kila siku ulikuwa unakaa kanisani, lakini umelala hakuweza kuamka tena.
Lakini wayo la to ebyoga. O sababile o mwene o.
Utasamba nini mbele za Mungu?
Abondelo yobe mbuka.
Wewe yani nyumbani kwako ni kuzimu.
Abondelo yobe mbuka.
Hautakwepa kuzimu kwako.
Na bo shibo chingapi chiko kanisa.
Na kila siku ulikuwa kanisani.
Kila lwainga watu kanisa.
Kila siku Jumapili ulikuwa unaenda kanisani.
Lakini lomo suku wa emo tuyatama.
Lakini siku moja unaweza ukakataliwe kwa sababu ya tamaa yako.
Isema la kila to mwisembe ya no
Kutamani na kila kitu unachoona unatamani.
Tobe na ni mango kiasi, tobe na kiasi mango isemba.
Tuwe na kiasi katika kutamani kwetu.
Mtoto kiasi isemba bakale mbese.
Ni kweli mtu hawezi kutamani akiwa duniani, lakini uwe na kiasi.
Lakini tobe na kiasi. Hapana kila engo mama na ole bila etu.
Sio kila kitu ukionacho unataka na wewe nacho.
Mungu ema bibi.
Mungu hapendi.
A ema bibi tole anena akelo.
Mungu hataki, anataka uambatane naye.
Tonya tena Mungu.
Ambatana na Mungu.
Tonya tena ake.
Tembea naye ili siku moja uone uso wake na Bwana atukuzwe.
Lomo suku to mwana bakebo. Abe changi we man. Yeto na rosu kweti ole anana mwene o.
Leo neno letu ni kuambatana na Mungu.
Abe changi we man.
Bwana Yesu asifiwe.
Namona ba e lo tena Yesu aka.
Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Mani tatokanya lo ngana tu amara ba dada
Na nitashukuru kwanza kina baba na kina mama.
Ne ba dada ba bana kanya mwene o.
Mimi nimeshukuru Mungu
Lo bakalwa ine jino suku nishila o bakala na ba yase.
kwa sababu siku hizi nilikuwa naumwa sana.
Miyembe shibo chiba po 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 pa shiye.
Pua zilikuwa zikiziba zote.
Amani kako ba shiye ba mina ta Yesu wale.
Nilikuwa siwezi hata kupumua, nikasema Yesu wangu,
Ono mambo na cho baro ena bile tata.
hii huduma ambayo nimepewa nitafanyeje hapa? Lakini
Chibora no miyembo tina la Yesu.
zibua haya matundu ya pua zangu.
Yesu wale wagere mama.
Lakini Mungu ni mwema kweli.
Akiongozi mwana wa mtu. Bego ro mwana wa ngwewe.
Vyote Unavyoomba yeye anasikia.
Akanyamanga mbele yange tena.
Nimeshukuru sana kwa haya ambayo Mungu amenitendea.
Lomaka mano meno meso.
Kwa sababu
Abechangiwe bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kishi mama yange nima na ono kazi.
Nilikuwa sijui kama naweza kusimama.
Abechangiwe longe.
Bwana asifiwe.
Kishi motako na toke ma ina. Ope na e.
Nilikuwa nikijiuliza hivi kabisa, Mungu utakubali wamama waaibike?
Toke meno sana. Ope na ema.
Hivi tuaibike tu? Hapana.
Nakanyamanga mbele yange tena.
Tumeshukuru kwa hicho ambacho Mungu amenifanyia.
Abechangiwe bana.
Na Bwana asifiwe sana.
Ama na bayake na amen.
Na Bwana alibariki neno lake. Amen.